Hello guys, this is Ella Lean. This is MPAKO TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to MPAKO TV. Like, share, and yes.
Usiku umegawanyika katika sehemu nne.
Ijoro rigabuwe mu bice bine.
Tuangalie mgawanyo wa usiku katika kitabu cha Marko.
Reka turabe ibice bigize ijoro mu gitabo cha Mariko.
Tufunue kitabu cha Marko sura ya 13.
Ubutumwa bwiza bwa Mariko igice cha 13.
Marko 13, mstari wa 35.
Mariko 13, Ku murongo wa 35.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi. Haleluya.
Amen. Mu Kirundi haravuga ngo nuko mwame mugavye kuko mutazi igihe nyene urugo azozamwo, namba ari ku mugoroba canke mu gicugu canke mu nkoko canke mu mutwenzi ukitse. Amen.
Nataka nikuonyeshe usiku ulivyogawanyika,
Reka ndakwereke ukuntu ijoro ryigabuyemo,
ili tunaposema usiku wa manane ujue ni wakati gani.
Igihe tuvuga igicugu uca umenya ni igihe icahe.
Hapa Biblia imesema hivi: kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba,
Aha Bibiliya iravuze ngo kubw'ivyo mwame mugavye kuko mutazi nyene inzu igihe azazira, yuko ari ku mugoroba.
kwamba ni jioni. Hii jioni ni sehemu ya usiku,
Uyu mugoroba nawe uri mu gice c'ijoro,
ni masaa ya kuanzia saa 1 mpaka saa 5,
N'amasaha yo guhera isaha imwe gushika isaha 5.
mpaka saa 5. Hapa ni jioni,
Aho ni ku mugoroba.
au kwamba usiku wa manane.
Hanyuma haca hinjira igicugu.
Usiku wa manane ni kuanzia saa 6 mpaka majira ya saa 8,
Igicugu ni ukuva isaha 6 gushika isaha 8,
au awikapo jimbi, yani jogoo, wakati ule kuku zinawika,
canke igihe c'inkoko, igihe inkoko zibika,
ni majira ya kuanzia saa 9 na saa 10,
kuva isaha 9 gushika isaha 10,
au asubuhi.
canke mu gitondo.
Asubuhi huwa ni saa 11 mpaka saa 1.
Mu mutwenzi Mu mutwenzi ni ukuva 11 gushika isaha 1.
Hivyo ndivyo usiku ulivyogawanyika.
Uko niko ijoro rigabuye.
Haleluya.
Amen.
Sasa basi, katika sehemu hizi nne
Kubw'ivyo mw'ivyo bigabane bine
zipo sehemu mbili
hariho ibice bibiri
ambazo ni za muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Ni ibice bibiri bifise akamaro mu buzima bw'umuntu.
Zinaitwa ni majira ya dhabihu,
Byitwa ibihe by'ibitambo.
na kuna sehemu zingine mbili
Hariho izindi zibiri kandi
ambazo zinaitwa za kawaida,
hariho ibindi bice bibiri byitwa ibisanzwe,
yani majira ya kawaida.
Ibihe bisanzwe.
Majira ya kawaida hayo
Ibihe bisanzwe
ni haya ya kuanzia saa moja, majira ya jioni,
na kuva ku mugoroba,
jioni kuanzia saa 1 mpaka saa 5,
kuva ku mugoroba gushika isaha 5,
na kuanzia saa 11 mpaka saa 1 asubuhi.
No kuva isaha 11 y'agatondo gushika isaha 1 y'agatondo.
Haya yanaitwa ni majira ya kawaida,
Aya yitwa ibihe bisanzwe.
lakini kuna majira ya dhabihu.
Ariko hari ibihe vy'ibimazi canke by'ibitambo.
Majira ya dhabihu
Ibihe by'ibitambo
ni haya ya kuanzia saa 6 mpaka saa 8
ni hajyaho kuva isaha 5 gushika isaha 8,
na kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
No kuva isaha 9 gushika isaha 10.
Hayo ni majira ya dhabihu.
Ayo ni ibihe by'ibitambo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa sikiliza,
Kubw'ivyo wumvirize,
katika majira haya ya kawaida
ku bibi bihe bisanzwe
watu Wa kawaida
Abantu bose babona nk'uko bisanzwe,
huwa wanaomba masaa haya ya kawaida.
abantu basanzwe basenga ayo ibyo bihe.
Kama wewe unaomba masaa haya kuanzia saa 1 mpaka saa 5 na saa 11 mpaka asubuhi, ujue wewe unaomba katika masaa ya kawaida na wewe ni mtu wa kawaida na utaendelea kuwa mtu wa kawaida.
Wewe nimba usenga kuva isaha 1 y'umugoroba ugashika isaha 5, hanyuma no kuva isaha 11 y'agatondo gushika isaha 1 y'agatondo, ni ukuvuga ngo ivyo n'ibihe bisanzwe. Nawe nimba usenga muri ivyo bihe uzoba uri umuntu asanzwe.
Haleluya!
Amen.
Lakini yapo majira haya mawili yanayoitwa ya dhabihu.
Ariko hariho ibi bindi bihe twavuga ko bidasanzwe, ibihe by'ibitambo.
Watu wanaoomba katika masaa haya
Abantu basenga muri ibi bihe si abantu basanzwe.
sio watu wa kawaida. Haleluya!
Amen.
Wale watumishi wote unaowaona sio wa kawaida wanaomba masaa haya.
Abajya abakozi bose ubona bashitse ku rundi rugero badasanzwe basenga ivyo bihe.
Na mtumishi ambaye ana mpango wa kubadilisha hadhi ya huduma ya Mungu anatakiwa abadilishe, aanze kuomba kwenye masaa haya,
Kandi umukozi afise intumbero yo gukorera Imana ku rundi rugezo bigomba ko asenga muri ivyo bihe bibiri turiko turavuga,
kwa sababu haya ndiyo masaa au majira ya dhabihu.
kuko aya niyo masaha y'ibitambo.
Unakuwa umeacha kitu.
Ni ukuvuga ngo hari ikintu uba wahevye.
Ni masaa mazuri ya kupumzika,
Yari amasaha meza yo kuruhuka, yari amasaha meza yo kuryama,
ni masaa mazuri ya kulala, lakini unaamua kuacha usingizi kwa sababu ya kitu fulani.
ariko uraheba itiro n'ibitosi kubwe intumbero kanaka.
Unaamua kuacha ili ufanye kitu fulani.
Uraheba kugira ngo ukore ikintu kanaka.
Yaani unakuwa umetoa sadaka,
Bisobanura ngo utanze igitambo, uba witanze.
unakuwa umejitoa. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Haya ndiyo masaa ambayo yanaleta mabadiliko katika maisha,
Aya niyo masaha aya niyo masaha azana impinduka mu buzima, amasaha yo gutanga ibitambo.
masaa ya dhabihu. Haleluya!
Amen.
Ukitaka kuwa muumini wa kawaida,
Ushaka kuba umunyeshengero asanzwe,
endelea kuomba muda wa kawaida,
ubandanye usenga mu bihe bisanzwe,
saa 1 mpaka saa 5.
isaha 1 gushika isaha 5, ugakora amasengesho yawe ukaja kuryama,
Unafanya maombi yako, unaenda kulala. Unaamka saa 11 unaomba tena.
ukavuga 11 ugasenga kandi
Utakuwa mtu wa kawaida miaka yote.
uzoguma uri umuntu asanzwe ibihe byose.
Lakini ukitaka kubadilisha,
Ariko niwagomba kuba gukora ibidasanzwe,
usiwe mtu wa kawaida.
niba ashaka kutaba umuntu asanzwe, bigomba ko uhindura amasaha yo gusenga, winjire mu mwanya mu bihe by'ibitambo, kuva isaha 6 gushika isaha 8, abo twita mu gicugu.
Badilisha masaa yako ya kuomba, uingie kwenye muda huu wa dhabihu, muda wa kuanzia saa 6 mpaka saa 10 usiku wa manane. Haleluya!
Amen.
Unakuwa umetoa dhabihu.
Hariho igitambo ubutanzi.
Unajua, unapoamka kwenye masaa haya ukaomba, siku inayofuata yani lazima unashinda, unapambana na usingizi, yani
Iyo uvyutse mw'ayo masaha ugasenga, umunsi ukurikira, umunsi ukurikira ni lazima usanga uriko uragwana n'ibitosi cyangwa uriko uragwana n'itiro, ukagwana n'uburuhe.
unapambana na mchoko, unapambana na mchoko. Yani siku yote lazima unakumbuka kama usiku uliwahi kuomba.
Uguma wibuka yuko hari igihe wigeze gusenga.
Ndiyo maana ni wakati wa dhabihu.
Nico gituma ari igihe cyo gutanga igitambo.
Lakini ukiomba haya masaa ya kawaida, watu wote mlioomba masaa haya ya kawaida usiku wa leo, nyie wote mmetulia, mko vizuri, wala hamna shida na usingizi, wala hamjachoka, ni kawaida.
Ariko iyo usenga aya masaha asanzwe, abantu mwese mwasenze aya masaha mw'ijoro, abantu mwese mumeze neza, nta ngorane zo gusinzira ufise, kuko ntimwigeze muruha, ni ibintu bisanzwe.
Haleluya! Na ndivyo maisha yako yataendelea kuwa kawaida.
Amen. Kandi n'ubuzima bwawe buzobana kuba ubusanzwe.
Amen.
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 Nimegundua katika neno hili,
Kandi hari icyo nabonye mw'iri jambo,
watu wote ambao sio wa kawaida unaowajua wewe,
abantu bose ubona nk'abadasanzwe uzi,
kuanzia kwenye Biblia na katika ulimwengu wa leo,
guhera muri Bibiliya ukagenda no mu buzima dusanzwe,
nenda ukafuatilie wanaomba saa ngapi.
genda ukurikirane urabe ngo basenga ryari.
Lazima utakuta wanaomba usiku wa manane.
Uza gusanga bafata umwanya wo gusenga mu gicugu.
Na wale watu tunaowaona kuwa ni wa kawaida,
Kandi bajya bose ubona umenga barasanzwe,
wale wao tunaowaona ni wa kawaida, nenda ukaangalia wanaomba masaa gani?
bajya bose tubona basanzwe, genda urabe mbega basenga ryari.
Ni masaa haya ya kawaida.
N'aya masaha asanzwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza ukafikiri ni kwa nini neno hili limekuja leo.
Urashobora kwibaza ni kubera iki iri jambo rije uno munsi.
Ni kwa sababu Mungu anataka kufanya mabadiliko katika maisha yako.
Ni kubera ko Imana igomba kuzana impinduka mu buzima bwawe.
Amen.
Amen.
Tusome kitabu cha Maombolezo
Tugomba dusome igitabo cy'Gucura Intimba.
Maombolezo, aliyepaona atusomee haraka haraka.
Gucura Intimba, abahabonye badusomere.
Sura ya 2 mstari wa 19.
Igice cya 2 ku murongo w'9.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndasoma mu izina rya Yesu.
Inasema, malango yake yamezama katika nchi, ameyaharibu makomeo yake na kuyavunja. Mfalme wake wa wakuu wake wanakaa kati ya mataifa wasio na sheria. Maombolezo sura ya 2:19. Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa. Mwanzo wa kila njia kuu ni hili neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Katika neno hili tunasikia wito
Mw'iri jambo twumva umuhamagaro
ambao Mungu anatuita
iyo uwo umuhamagaro Imana iduhamagara kugira ngo duhaguruke dusenge
kwamba tuinuke na tuombe usiku na tumimine mioyo yetu
mw'ijoro kandi tuzane imitima yacu imbere y'Imana.
mbele za Bwana. Unasikia kama Mungu anakutaka uinuke umimine moyo wako usiku wa manane.
Imana iragushaka yuko uzana umutima wawe ukawuzana imbere yayo.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini sasa?
Ni kubera iki?
Ni kwa nini tunatakiwa kuomba usiku wa manane?
Ni kubera iki dutegereza gusenga mu gicugu?
Nataka nikuonyeshe vitu vitatu ambavyo ni sababu maalum ya kuomba usiku huo.
Ngomba ndakwereka ibintu bitatu. Ndagomba kwereka ibintu bitatu bituma dusenga mu gicugu.
Kitu cha kwanza,
Icya mbere,
usiku wa manane ndiyo wakati wa mabadiliko ya siku.
mu gicugu Niho umunsi uba utanguye.
Kwa Kiingereza inaitwa transition time.
Mu Cyongereza nuko mubyumvise ni ihinduka ry'umunsi.
Ndiyo wakati siku inakuwa iko inabadilika.
Niho umunsi uba uhaye uwundi.
Tumemaliza siku, tunakwenda kuanza siku nyingine.
Duhejeje umunsi umwe twinjiye mu wundi.
Kwa hiyo pale unapoomba usiku huo,
Igihe usenga muri iryo joro,
unakuwa huku unaandaa siku inayofuata.
uba uri gutegura umunsi ukurikira.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi kimeandaliwa kuanzia usiku wa manane.
Igikoreka ubu cyateguwe kuva isaa 6 y'ijoro.
Ukiona kuna mambo yamefanyika mchana,
Niba ari ibintu wabonye byabaye ku mutaga,
ujue hayo mambo yameandaliwa usiku wa manane.
umenye yuko byateguwe mu gicugu.
Haleluya.
Amen.
Usiku wa manane ndipo mambo yote katika ulimwengu wa giza yanaandaliwa.
Mu gicugu Niho ibintu byose byo mu buryo bw'impwemu bitegurirwa.
Haya masaa ya niliyosema, masaa ya dhabihu
Aya masaha navuze y'ikimazi canke igitambo,
ya kuanzia saa 6 mpaka saa 10 za usiku
kuva isaha 6 gushika isaha 8,
ndiyo masaa ambayo wezi wanaenda kuiba,
Niho abasuma baza kwiba,
ndiyo masaa ya wawangaji,
niyo masaha y'abakinzi,
ndiyo masaa ya mauaji makali yanayofanyikaga.
niyo masaha abicanyi bakoreramwo.
Haleluya. Wewe huu unajidanganya kwamba ndiyo masaa ya kupumzika,
Wewe urihenda ukavuga ngo niwo mwanya wo kuryama,
lakini kumbe shetani naye anatumia masaa hayo hayo kukuataki wewe
kandi Satani nawe akoresha ayo masaha kugira ngo akurondere wewe,
na kukupangia ratiba za siku inayofuata.
kugira ngo agupangire urutonde rw'umunsi uza ukurikira.
Kwa hiyo ukiona mchana huko na feri katika mambo fulani,
Niwabona ku murango hari ibintu bitariko biragenda neza,
ujue mambo hayo yamepangwa usiku.
umenye nuko ivyo bintu byateguwe ijoro.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana sasa na sisi kama waenda mbinguni, watu tuliookoka, tunatakiwa tujue kwamba Tuandae siku yetu na sisi usiku wa manane.
Nico gituma twebwe nk'abagenda mu ijuru, abantu twakijijwe, bigomba ko tumenya Ngombwa natwe dutegura umunsi natwe. Igihe cy'igicugu.
Unaamka, unaombea siku, unaiweka sawa.
Ukavyuka, ugasengera umunsi, Ukayishyira ukayigira neza.
Haleluya.
Amen.
Siku moja kuna mtu alinipigia simu
Umunsi umwe hari umuntu yanterefonye, arambwira ngo ndi ku ipolisi kandi ndakeneye ko uza ino ku ipolisi.
akasema niko polisi na kuhitaji huku polisi. Nilikuwa na shida naye kidogo.
Nari mfise ikibazo nawe,
Nikamuuliza mara mbili mara mbili.
ndamubaza kabiri kabiri, ndamubaza ati uri he?
Nikasema uko wapi? Akasema niko polisi, nimekusubiri njoo.
Arambwira ngo ndi ku ipolisi ndakurindiriye nuze.
Nilikuwa na mtu mwingine akaniambia neno.
Nari kumwe n'undi muntu, arambwira ati ntugende.
Akasema alishakutangulia polisi,
Ati yamaze kwitanga ku ipolisi, ati aho yagutanze.
amesha kununua. Haleluya.
Amen, yakuguze.
Na kweli nilipoenda
Kandi by'ukuri maze kugenda nasanze yamaze kungura.
nilikuta amesha ninunua. Kile nilichoongea hakikusikilizwa
Ikintu cyose navuga nticyumvigwa,
kwa sababu yeye alikuwa ameshaongea sana.
kuko wewe yari yamaze kuvuga menshi.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika usiku huu wa manane,
Kubw'ivyo mu gicugu,
unapolala
iyo uryamye
usiku kaumaliza bila kuamka kuomba
hanyuma ugaheza umunsi udasenze kugira ngo utegure umunsi wawe,
na kutengeneza siku yako, ujue shetani tayari amesha kununua.
umenye yuko Satani yamaze kukugura.
Huku mchana
Aho uza kuvyuka, iyo uvyutse mu gitondo hamwe mu mutwenzi,
unapoamka asubuhi ile saa 11 yako unaanza kufurukuta Baba yetu aliye mbinguni,
uzitangura kuvuga ngo Mana yanje yo mw'ijuru, kandi Satani nawe yamaze kukugura.
shetani alisha kununua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtikise jirani yako, ulikuwa unajua hilo?
Reka kora kuri mugenzi mubaza ati wari ivyo wari ubizi?
Muulize tena, ulikuwa unajua hilo?
Mubaza ati wari ubizi?
Amen.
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 Usiku wa manane ndipo hatima za watu zinabadilikaga.
Mu gicugu niho ibyifuzo by'abantu bihinduka,
Ndipo shetani anabadilisha hatima za watu.
niho Satani ahindura ego imipango y'abantu, iherezo ry'abantu.
Yeah. Tusome kitabu cha Wafalme.
Reka dusome mu bami,
Tuangalie maneno machache kwenye kitabu cha Wafalme. Wafalme wa kwanza.
Abami ba mbere.
Niombe mnisaidie kusoma haraka haraka kwa sababu muda umeenda.
Reka nsabe mumfashe gusoma mwihuta kuko umwanya wagiye.
Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11, wa 16.
Abami ba mbere 3:11.
Wafalme wa kwanza 3:16.
Abami ba mbere 3:11.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndasoma mu izina rya Yesu.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, "Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku." Akafa saa ngapi?
Yaje ryari?
Akafa saa ngapi?
Yapfuye ryari?
Kanisa tuitikie.
Reka twitabe.
Akafa saa ngapi?
Yapfuye ryari?
Akafa saa ngapi?
Yapfuye ryari?
Kuna watu hawako wanasema. Tushirikiane jamani.
Reka tugerageze kuba hamwe.
Haleluya. Mkinipa ushirikiano na utukufu wa Mungu unashuka.
Nimwampa amatwi yanyu namwe, ubuntu bw'Imana buragururuka.
Akafa saa ngapi?
Yapfuye ryari?
Usiku.
Mw'ijoro.
Maana alimlalia, akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini. Nilipokuwa wapi? Usingizini.
Mw'itiro.
Akamuweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi. Nilipoondoka saa ngapi? Nilipoondoka saa ngapi?
Maze kugenda mu gatondo, ni ukuvuga ngo mu gatondo,
Asubuhi. Nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe Siye mtoto wangu niliyemzaa. Amen.
Amen.
Hawa wakina mama wawili walikuwa ni makahaba,
Abo bamama babiri bari abasambanyi,
lakini walikuwa wanaishi kwenye nyumba moja.
abamaraya, bari baba mu nzu imwe.
Mmoja akajifungua mtoto,
Umwe abyara umwana,
baada ya siku 3 mwingine akazaa tena.
inyuma y'iminsi 3 uwundi aravyara.
Sasa usiku mmoja wote walikuwa wamelala.
Kandi ijoro rimwe bose bari baryamye.
Haleluya.
Amen.
Walipolala, mmoja akalalia mtoto wake, mtoto wake akafa usiku huo.
Bamaze kuba baryamye, umwe aryama ku mwana wiwe, hanyuma uwo mwana arapfa. Hari mu ijoro.
Haleluya.
Amen.
Huyu mmoja shetani alimnyang'anya mtoto usiku.
Uwo mwana ni ukuvuga ngo Satani yamutwaye mu ijoro.
Alilala akalalia mtoto akaua mtoto wake
Yararyamye hanyuma aryama ku mwana wiwe arapfa mu ijoro.
usiku. Amen.
Amen.
Shetani amemaliza kumwibia mtoto,
Satani yamaze kumwicira umwana, aca aramuvyura
akamwamsha. Akasema mtoto wako ameshakufa.
ati umwana wawe yapfuye.
Sasa unajua, iba huyu hapa.
Umbe urabizi? Yeah, nuwibuye ubu.
Amen.
Amen.
Akampa ujanja
Aca muha ubujanja wo kwiba uwundi mwana.
wa kuiba mtoto mwingine. Akachukua mtoto wa jirani yake.
Aca yiba umwana wa mugenzi we.
Yule mwingine naye shetani amemkandamiza na usingizi.
Ujya wundi nawe Satani yaramutwaye mu itiro rinini,
Ameshaomba yale masaa ya saa 1 mpaka saa 5 amelala zake.
yisenge kuva isaha 1 gushika saa 5 aca ariryamye.
Kumbe usiku wa manane shetani yuko kazini.
Kumbe mu gicugu Satani wewe atanga ibikorwa, ariko arahinduranya abana.
Yuko anabadilisha watoto. Wale wakina mama wamelala.
Abana abavyeyi babo bararyamye.
Chukua huyu weka huku.
Fata uyu umushyire hano, hayi umwite uwiwawe, hayi nawe yapfuye umushyire hajya.
Huyu mwite wa kwako. Huyu aliyekufa weka hapa. Haleluya.
Amen.
Walipoamka kizaazaa kikatokea.
Bamaze kuvyuka haje haza ibintu byo kuzazanirwa.
Huyu anajua mtoto wake alishakufa, lakini ameng'ang'ania mtoto wa jirani.
Uyu aca yiyumvira ati umwana wiwe yapfuye, ariko yafashe umwana wa mugenzi we cyangwa inshuti yiwe.
Mtoto wa jirani naye kwa sababu alikuwa amelala
Ariko kuko umugenzi we nawe yaryamye,
hakujua mabadiliko yaliyofanyika usiku wa manane.
ntiyigeze amenya ihindurwa ry'abana mu gicugu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alilala na mtoto mzima, anaamka na kuta kifuani na mtoto aliyekufa.
Yaryamye afise umwana akomeye, Aca avyuka asanga afise umwana yapfuye.
Haya ni mabadiliko ambayo shetani aliyafanya katika usiku huo.
Ivyo ni ibintu Satani yakoze mu gicugu.
Haleluya.
Amen.
Hivi ndivyo shetani anavyobadilisha hata kwetu.
Niko na Satani abikora, nuko ahinduranya mu kuri twebwe.
Sisi tunaolala katika usiku wa manane,
Abantu turyama mu gicugu,
ambao hatuna ratiba ya kuomba usiku wa manane,
abantu tudafise urutonde rwo gusenga mu gicugu,
shetani anapata nafasi ya kubadilisha maisha yako.
Satani aba aronse umwanya wo guhinduranya ubuzima bwawe.
Shetani anakuwa amepata muda wa kubadilisha hatima ya nyumba yako.
Satani aba aronse uburyo bwo guhindura iherezo ry'inzu yawe.
Unajua watu wengi hapa mlishabadilishiwa watoto.
Murazi yuko ngaha mwamaze guhindurirwa, abenshi mwamaze guhindurirwa abana.
Nilipokuwa nasoma neno hili, Roho Mtakatifu amenikumbusha vitu.
Maze kuba nsomera ijambo, Mpwemu w'Imana anyibutsa ikintu.
Kuna watu ambao tayari wanaitaka watoto wao kwamba ni wajinga.
Hariho abavyeyi bita abana babo yuko ari ibigugu canke ibijuju.
Ona hicho kitoto.
Ati ndabira ico cana, ndabira ico cana.
Ona hicho kitoto. Wewe unaweza kuona kama ni kawaida, lakini vile ndivyo unavyomuona,
Wowe ushobora kubibona nk'ari bisanzwe, ariko kandi kurya ni kumubona, kuko Satani yamaze kumuhindura.
kwa sababu shetani alishambadilisha. Ulilala sana ndugu yangu mpendwa, ulikuwa na watoto wazuri, sasa hivi vimeshakuwa vitoto vijinga.
Wararyamye cyane inshuti yanjye, wari ufise umwana mwiza, ariko wamaze kuvyita ivyana bitagira ubwenge.
Unasema hivyo ni kwa sababu ndivyo unavyowaona.
Ubivuga uko, ubivuga uko kuko nivyo ubona.
Haleluya!
Amen.
Ulishabadilishiwa.
Waramaze guhindurirwa, wari ufise abana beza.
Ulikuwa na watoto wazuri. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Umelala sana, amuka usiku wa manane.
Wararyamye cyane, harageze kuvyuka mu gicugu kugira ngo Satani ntaguhinduranire abana.
Shetani asikubadilishie watoto, ndugu yangu. Amen.
Amen.
Tunabaki tunashangaa, wewe mbona unasema watoto wako hivyo?
Tuguma dutangara ati kumbe, ati je mbona gukora ivyo,
Wewe mbona unafanya hivyo? Kumbe ndivyo anavyowaona.
kuko niko babona.
Shetani ameshawabadilisha, lakini leo watabadilika tena kwa jina la Yesu.
Satani yamaze kubahinduranya, ariko Imana ishobora kubahindura kandi mu izina rya Yesu.
Leo watabadilika tena kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusome mfano mwingine hapa.
Reka dusome akandi karorero hano muri Matayo.
Kitabu cha Mathayo. Tuone shetani anavyofanya mabadiliko usiku wa manane.
Turabe ukuntu Satani ahindura ibintu mu ijoro ry'igicuku.
Wewe unaufanya wakati wa kupumzika,
Wewe uba wiryamiye,
lakini shetani naye ameufanya wakati wa kufanya kazi.
Ugira umunsi umwanya wo kuryama, ariko wewe Satani n'umwanya w'ibikorwa.
Na hapo ndipo utagundua maisha yako jinsi yalivyo, yalianza kuharibika lini.
Kandi niho uca utahura ngo ubuzima bwawe bwononekaye ryari.
Soma Mathayo 13 mstari wa 25.
Soma Matayo 13 ku murongo wa 25.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini watu walipolala, watu walipofanya nini?
Abantu bagize
Watu walipofanya nini?
Basinziriye.
Akaja adui yake akapanda magugu kati ya ngano akaenda zake. Haleluya.
Amen.
Wakati watu wamelala,
Igihe abantu basinziriye mu gihe cy'igicugu, umwansi yaraje
usiku wa manane, adui alikuja akapanda magugu kati ya ngano.
Aca ashiramwo urwafu mu buro mu ngano.
Wakati watu wamelala.
Igihe baryamye.
Kwa hiyo unapolala, ujue kwamba umempa nafasi
Igihe uryamye, umenye yuko uhaye umwanya
shetani wa kufanya kazi katika maisha yako.
Satani kugira ngo akore ibikorwa mu buzima bwawe.
Kule kijijini,
Hariya mu bijiji,
siku moja kuna jamaa mmoja aliokoka kanisani kwetu.
Hari umuntu umwe yakijijwe
Akaja kushuhudia kanisani.
Aca araza gushinga intahe mu ishengero.
Akasema mimi nilikuwa mwangaji
Aravuga ngo jewe ngo nari umukinzi, kandi ibikorwa byanje
na kazi yangu nilikuwa natembea nyumba kwa nyumba usiku,
kwari ukugenda ku nzu ku nzu, ntemberera inzu ku nzu,
nanyanyua wanaume naweka chini, mimi nalala pale.
Nkafata abagabo nkabashyira hasi, je nkajya mu gitanda cyabo.
Haleluya.
Amen.
Huyo jamaa akasema ndio ilikuwa kazi yangu.
Uyo avuga ko ico cari igikorwa ciwe.
Kwa hiyo unaweza kuona hata kwenye ndoa huwa mnabadilishiwa waume au wake usiku wa manane mkiwa umelala.
Bishoboke yuko mu gihe cy'igicugu ushobora guhindurirwa umugabo cyangwa guhindurirwa umugore.
Alafu ukisimama hapa, nimeokoka, mimi nimeolewa na mke na mume mmoja na watoto.
Kandi ugashize ngaho ugashima ukavuga ngo ndakijijwe kandi jewe ndongowe n'umugabo umwe ndakijijwe.
Haleluya. Wakati una waume wengi au una wanawake wengi, hauwezi kujua hayo, ni mpaka ujue siri hii ya kutumia usiku wa manane kama silaha katika maisha yako.
Kandi wifitiye abagabo benshi cyangwa ufise abagore benshi, ni mpaka kugira uhumuke amaso niba ukoreshe uyu mwanya ube mu gicugu.
Haleluya.
Amen.
Fikiria ugonjwa ambao unao sasa hivi unakusumbua.
Ibuka ingwara ikugiriye nabi muri iki gihe.
Ni lini ulipojua kwamba unaumwa ugonjwa huo?
Ni ryari wamenye yuko urwaye iyo ngwara?
Uligundua asubuhi umeamka,
Wabimenye mu gatondo uvyutse, igihe wari wihindukije,
wakati unajigeuza hivi ndio ukasikia huku kinauma.
ukavuga ati ah, ariko ukuntu numva mbabara.
Ugonjwa huo umepandwa saa ngapi?
Mbega iyo ngwara wibaza yuko yazanywe sangahe?
Umepandwa usiku wa manane ukiwa umelala.
Yazanywe mu gicugu usinziriye.
Adui ndipo alikuja akapanda magugu
Niho umwansi yaje atera
ndani ya mwili wako.
yazanye ibinganugano abitera mu mubiri wawe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo yote unayopambana nayo ndugu yangu mpendwa,
Ibintu byose urwana navyo,
yamepandikizwa katika maisha yako usiku wa manane.
umenye yuko vyazanywe mu bugingo bwawe igihe cy'igicugu.
Usiku wa manane ndio watu wanalishwa vitu.
Mu gihe cy'igicugu abantu niho barishwa ibintu basinziriye.
Usiku wa manane ndio watu wanawekwa kwenye mazingira magumu katika ulimwengu wa roho.
Mu gihe cy'igicugu niho abantu bashigwa mu ngorane mw'ico gihe.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa mtu aliyeokoka sasa, unatakiwa utumie usiku wa manane kama silaha katika maisha yako.
Ku muntu yakijijwe, bigomba yuko kwaro mu buzima bwawe.
Huo ndio wakati wa kuombea siku yako.
Nico gihe cyo gusengera umunsi ukurikira.
Huo ndio wakati wa kuombea familia yako.
Aho nico gihe cyo gusengera umuryango wawe.
Huo ndio wakati wa kuombea watoto wako.
Aho nico gihe cyo gusengera abana bawe.
Huo ndio wakati wa kumwombea mume wako.
Icyo nico gihe cyo gusengera umugabo wawe.
Huo ndio wakati wa kumwombea mke wako.
Icyo nico gihe cyo gusengera umugore wawe.
Huo ndio wakati wa kuombea kanisa.
Icyo nico gihe cyo gusengera ishengero.
Huo ndio wakati wa kuombea huduma yako.
Icyo nico gihe cyo gusengera ibikorwa byawe.
Haleluya!
Amen.
Ndipo mtu akiamka asubuhi, unamwona mtu ana nguvu, mtu ananena, mtu anasema mambo magumu, kwa
Icyo gihe uvyuka mu gatondo, ubona umuntu afise inkomezi, avuga, avuga ibintu bikomeye, Amen.
Sisi tunakalia kulalamika tu,
Twebwe twicaye ari kwidodomba,
lakini hatujui kutengeneza hivyo vitu.
ariko ntabwo tuzi gupanga ivyo bintu.
Lakini shetani yeye yuko kazini.
Ariko mumenye ko Satani we ari mu bikorwa.
Haleluya.
Amen.
Watoto unaowataka wewe jinsi unavyotaka wawe ni mpaka uwaombee, na unawaombea saa ngapi? Ni usiku wa manane.
Igihe ushaka ko abana bawe bahinduka bamere uko ugomba, bigomberwa yuko ubasengera mu gihe cy'igicugu.
Haleluya.
Amen.
Unabaki unapambana nao, hawako wananisaidia, hawako wanafanya. Uliwaombea saa ngapi?
Ubandanya urwana nabo ngo ntibariko baramfasha, none nabo basengera sangahe?
Sikiliza ndugu yangu mpendwa, watoto huwa wana hatima nne,
Umviriza nshuti yanje, abana
yaani vitu vinne ambavyo unatakiwa kuombea watoto wako
bafise iherezo zine ukeneye gusengera abana bawe
katika maisha yako.
mu buzima bwawe.
Unatakiwa uhakikishe watoto wako unawaombea vitu hivi vinne.
Biragomberwa yuko abana bawe ubasengera mu bintu ibi bine.
Kitu cha kwanza, waombee wamjue Mungu mapema.
Icya mbere, sengera abana bawe bamenye Imana hakiri kare,
Wamjue Mungu mapema
bamenye Imana kare bakiri abana bato.
wakiwa bado ni watoto wadogo. Kitu cha pili, ombea watoto wako wapende elimu.
Icya kabiri, sengera abana bawe bakunde kwiga,
Wapende elimu, wapende kusoma.
bakunde kwiga.
Unajua tumetunza watoto wengi ambao hawana hamu ya kusoma.
Dutunze abana benshi badafise inyota yo kwiga.
Ukiwa na watoto watano, wanne, wote unaona hawana hamu ya kusoma, ujue huku unapoteza.
Igihe ufise abana bane batanu ukabona bose nta nyota yo kwiga bafise, umenye ko uriko uratakaza.
Sasa ni lazima uwaombee katika sehemu hiyo.
Kubw'ivyo biragomba ko basengera muri ubwo buryo.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha tatu, ombea watoto wako waje wapate ndoa nzuri.
Ikintu cya gatatu, sengera abana bawe kugira ngo baronke egome urugo rwiza.
Watakapofika wakati wa kuoa au kuolewa, waoe au waolewe vizuri,
Igihe bazoba bashitse mu bihe byo kubaka, baze barongore cyangwa barongorwe n'abantu beza, niho uzoronka inyungu mu bana bawe.
ndipo utafaidi watoto wako. Na cha nne, ombea watoto wako waje wapate uchumi mzuri,
Icya kane, sengera abana bawe kugira ngo bazoronke
ubutunzi.
ubutunzi.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wako lazima muombee hivyo.
Umwana wawe ni byiza kumusengera muri ubwo buryo.
Na ukiwa unaamka usiku wa manane, unawaweka watoto wako mikononi mwa Mungu namna hiyo,
Kandi iyo uvyuka mu ijoro ry'igicugu, hanyuma ugashyira abana bawe mu maboko y'Imana muri ubwo buryo,
lazima watoto wako wakikua
umenye yuko abana bawe igihe bazoba bariko barakura,
ndo watakuwa wale Biblia inasema maua yanayoizunguka meza.
ni bazomera nk'abarya abana Imana ivuga, Bibiliya ivuga yuko ari amashurwe azungurutse imeza.
Haleluya.
Amen.
Wengine mna miiba iliyozunguka meza,
Hari igihe muba mufise amahwa azungurutse imeza,
wakati yalitakiwa kuwa ni maua yanayozunguka meza.
kandi yategerezwa kuba amashurwe azungurutse imeza
Ukiangalia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho unaona ni miiba mitupu, wakati yalitakiwa kuwa maua.
canke uturabo, kandi yategerezwa kuba uturabo.
Shetani alishakubadilishia ndugu yangu.
Satani yaraguhinduriye.
Anza kuomba, anza kuamka usiku.
Tanga urusenge, tanga urusenge mu gicugu.
Haleluya.
Amen.
Usikubali shetani akunyang'anye zawadi ambayo Mungu alikuwa amekupa.
Ntiwemere ngo Satani akwibe ikintu Imana iza yarakwihereye.
Amen.
Amen.
Unakuwa na watoto ambao wanagombania kukununulia vitu.
Ube ufite abana bumva bafise inyota bagwanira kukugurira ibintu.
Wanagombania magari mawili mawili yanakuja, baba nimekuletea na mimi hii hapa. Mwingine na mimi nimekuletea hii hapa.
Bagwanira bavuga ati na jewe papa ndakuzaniye iyi modoka.
Ni raha. Haleluya.
Biba ari umunezero,
Lakini ni mpaka uliwaombea.
ariko bisabe kuba warabasengeye.
Usipowaombea utalipa gharama ya mwanafunzi, atasoma,
Utabasengeye uzotanga amahera y'ishure,
akimaliza kusoma
yige, ahejeje kwiga azoca arongora Delila.
ataoa Delila. Haleluya.
Amen.
Unafikiri umepata mkazana, unapoteza na mkazana na kijana wako wote wanaondoka.
Ugaca wibaza ngo urose umukazana, ugaca utakaza yaba umukazana yaba umuhungu wawe, bose bagatakara.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayo ndiyo yanaweza kutokea kwako wewe unayelala sana.
Ivyo nivyo biba kuri wewe usinzira cyane, ariko igihe usenga
Lakini ukiomba, Mungu ataendelea kukutunzia vitu vyako.
Imana izokurindira ibintu byawe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu Anatupenda.
Imana iradukunda.
Kitu cha pili,
Ikintu cya kabiri,
wakati wa usiku wa manane ndio wakati wa kuombea baraka zako.
igihe cyo mu gicugu ni igihe usengera imigisha yawe.
Kuna baraka ambazo Mungu alikubariki,
Hariho imigisha Imana iza yaraguhaye,
lakini shetani hataki uzipate, ndugu yangu.
ariko Satani ntiyifuza kuzironka.
Amen.
Amen.
Umeota sana katika maisha yako.
Wagize indoto kenshi, We ubona uronka ibintu byinshi,
Unaona unapata mambo mengi. Unaona unabarikiwa kiwango fulani.
ubona uhezagirwa mu rugero kanaka,
Lakini unaona miaka iko naenda vile vitu haujavipata.
ariko ukabona imyaka igenda ibyo bintu utarabironka.
Haleluya.
Amen.
Unabaki na ile mawazo kwamba mimi siku moja, mimi siku moja.
Ubandanya muri bya bintu, jewe umunsi umwe, jewe umunsi umwe.
Sasa unachotakiwa kufanya
Kubw'ivyo icyo utegerezwa gukora ni icyo gihe cyo mu gicugu, icyo gihe cy'igicugu, upange umwanya
ni wakati huu wa usiku, wakati wa usiku wa manane, upange mkakati wa kuanza kumwambia Mungu.
Wo kubwira Imana.
Haleluya.
Amen.
Wakati huu wa dhabihu
Icyo gihe cyo gutanga ikimazi, utangure kubwira Imana imihezagiro
udai baraka zako mbele za Bwana. Hizo baraka ambazo Mungu alikuahidi,
yaguhezagiye,
ufike wakati na wewe uzikusanye.
kugira ngo nawe wongere kuzegeranya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Mwanzo.
Reka turabe mu Itanguriro
Mwanzo sura ya 32.
32.
Mwanzo 32
Itanguriro 32
mstari wa 24. Nitasoma katika jina la Yesu.
34. 24.
Mwanzo 32:24 mpaka 30.
Itatu, igice cya 32, 24 gushika ku 30.
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Amen.
Amen.
Tutaendelea kusoma pale.
Unaweza kubandanya usoma.
Huyu ni Yakobo.
Uyu nawe ni Yakobo.
Yakobo siku moja akaamka usiku.
Yakobo yavyutse mu ijoro.
Akaamka kufanya nini?
Yavyutse kugira nde?
Kudai baraka.
Yavyutse kugira ngo asabe umugisha wiwe.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mara akapita mtu mmoja.
Bibiliya iravuga ngo Kubw'ivyo harengana umuntu umwe.
Yakobo akamshika.
Yakobo nawe aramufata.
Akasema, utoki hapa bila kunibariki.
Aramubwira ngo ntuva hano utampezagiye.
Usiku wa manane.
Hari mu gihe cy'igicugu.
Akamshika.
Aramufata.
Biblia inasema mpaka ikafika masaa ya alfajiri.
Bibiliya iravuga ngo Bibiliya ivuga ngo ashika mu gihe cy'umutwenzi.
Yaani alimkamata mpaka usiku wa manane unakaribia kuisha.
Yaramufashe kugeza yaho igicugu kigomba guhera.
Na yule jamaa alipoona kuna karibia asubuhi sasa,
Kurangira. Wa marayika amaze kubona igicugu kigiye kurangira,
akaanza kumdai amwachie ili aondoke.
aca atangura kumusaba murekure kugira agende.
Lakini Yakobo akasema, sikuachii mpaka unibariki.
Ariko Yakobo aramubwira ngo ati sindakurekura utampezagiye.
Unaona, Yakobo alijua muda mzuri wa kudai baraka zake.
Kubw'ivyo Yakobo yamenye umwanya mwiza wo kurondera umugisha wiwe.
Alijua wakati ni huu, sikuachii mpaka unibariki.
Sindakurekura kugeza umpezagiye.
Akamng'ang'ania, akamng'ang'ania katika usiku ule.
Aramufata, aramufata muri iryo joro.
Haleluya!
Amen.
Wewe ndugu yangu mpendwa, ujue kwamba na wewe huu ndio wakati wako mzuri wa kung'ang'ania baraka zako kwa Bwana.
Kubw'ivyo nawe nshuti yanjye, umenye nawe yuko hariho umwanya wawe mwiza kugira ngo ufate imigisha yawe.
Acha kulala sana, badilisha system yako, anza kuamka usiku wa manane, umdai Mungu baraka zako.
Reka gusinzira cyane. Hindura urutonde. Tangura kuvyuka mu gihe cy'igicugu, utangure gusaba Imana imigisha yawe.
Zipo baraka nyingi alizokuandalia, lakini haujazipata, na wewe unaona ni kawaida, na hivyo ndivyo unavyoendelea kuzeeka.
Hari imigisha myinshi yaguteguriye, ariko nturayironka, kandi ukabibona nk'ibisanzwe, kandi niko bigendera gusaza.
Kwa hiyo anza hatua sasa, umdai Mungu ni haki yako usiku wa manane.
Ni igihe cyo gutera intambwe kugira ngo nawe usabe Imana ibyawe. Ni igihe cy'igicugu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kitu cha tatu, usiku wa manane ndio wakati mzuri wa kuombea Mambo yaliyoshindikana.
Ikintu cya gatatu, mu gihe cy'igicugu ni igihe cyiza Yo gusengera ibintu byananiranye.
Amen.
Amen.
Katika maisha yako
Mu buzima bwawe
kuna mambo yaliyoshindikana.
hari ibintu byananiranye.
Kuna mambo uliyotarajia ungeyapata mwaka uliopita,
Hari ibintu wari uzi kuzoronka mu mwaka warenganye,
lakini mwaka ulipita hukuyaona.
ariko umwaka wararangiye ntabwo wabibonye.
Na huu mwaka umeanza hivi, ni mwezi wa tatu.
Kandi uyu mwaka watanguye, Ubu tugeze mu kwezi kugira gatatu.
Sijui kama huwa unahesabu.
Mbega wowe uriko uraharura?
Haleluya.
Amen.
Lazima mwanadamu ujue,
Ni byiza yuko umwana w'umuntu umenye, wewe wakijijwe, Ntupfe kugenda upfa kugenda gusa, ariko umenye uharure iby'ubuzima bwawe,
wewe uliyeokoka, usiwe mtu wa kwenda kwenda tu. Ujue kuhesabu maisha yako yamefika wapi. Ujue kuhesabu ulikotoka na unakokwenda.
Umenye iyo uvuye, umenye n'iyo uja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tofautiana na watu ambao hawamjui Mungu.
Nugire itandukaniro hagati y'abatazi Imana.
Yapo mambo magumu katika maisha
Hariho ibintu bikomeye mu buzima
ambayo yako katika maisha yako,
biri mu buzima bwawe,
lakini wewe unayachukulia kawaida.
Ariko ubibona nk'aho ari ibintu bisanzwe.
Unasema acha yaende.
Ukavuga ngo reka birengane.
Sio vizuri kuacha vitu viende.
Si byiza yuko ureka ibintu ngo birengane.
Mimi huwa nawaambia watu, kila kitu ulichopewa katika maisha yako
Jewe ndakunda kubwira abantu, ikintu cyose wahawe mu buzima bwawe bigomba ngo ukimenye, kandi umaze kukimenya kandi ugifate nk'icyawe,
unatakiwa ukijue, na ukisha kijua ukihesabu kuwa ni cha kwako, na usije ukakubali kikaondoka maishani mwako.
kandi ntukemere yuko kigucika.
Kikiondoka utakuwa umeibiwa na adui.
Kimaze kugucika, Umenye yuko umujura yakigutwaye.
Shetani amekuibia.
Satani yamaze kukwiba.
Sasa kuna watu naona
Hari abantu ubona
vitu vizito katika maisha yao
babona ibintu biremereye mu buzima bwabo
vinaondoka katika maisha yao, halafu wao wanaona ni kawaida.
biriko biragenda, Bagaca babona nk'aho ari ibintu bisanzwe.
Unaona mtu yupo tu, wakati vitu viko vinaondoka, anaona ni kawaida.
Ukabona umuntu w'umuntu asanzwe, kandi ibintu biriko biragenda, Akabona ari ibintu bisanzwe.
Haleluya!
Amen.
Hautakiwi kuona ni kawaida.
Ntibikenewe yuko ubona nk'aho ari ibisanzwe.
Unaibiwa ndugu yangu, fungua macho.
Umenye yuko uri kuribwa. Hageze yuko wugurura amaso.
Yule mama alipoamka akakuta mtoto wake ameondolewa.
Ujya mu mama amaze kuvyuka, Asanga umwana wiwe yahinduriwe.
Hakukubali, alipambana, huyu aliyekufa sio wa kwangu, wa kwangu ni huyu mzima.
Ntiyemeye. Yaragwanye. Yaravuze ati uyu yapfuye si uwanje, Uwanje n'uyu akiri muzima.
Mimi najua mtoto wangu ni mzima, sikubali huyu aliyekufa.
Ndazi yuko umwana wanje akiri muzima, Sinemera uyu yapfuye.
Wakaenda mbele za mfalme, wakaenda kufanya kesi.
Bagenda imbere y'umwami, Bagenda imbere y'umwami gutanga ikesi.
Yule mama akapambana, akasema sikubali, mtoto wangu ni huyu mzima.
Hanyuma baravuga amajambo, baravuga ati sinemera, Ati umwana wanje n'uyu yari muzima, Kandi yaratsinze.
Hatimaye akashinda. Haleluya!
Amen.
Yule mwenye mtoto alishinda, akapewa mtoto wake mzima.
Ujya umwana yaratsinze. Ujya mu mama yaratsinze ahabwa umwana wiwe muzima.
Na yule aliyelalia mtoto wake akafa,
Kandi ujya yamaze kuryama ku mwana wiwe,
aliyetaka kuiba mtoto wa mtu mwingine akaaibika.
yashatse kwiba umwana w'uwundi, Nawe aramaramara.
Kwa nini wewe unaacha vitu vinaondoka?
Kubera iki ureka ibintu vyawe bikagenda uko nyene?
Kuna watoto wako hapa walishanyang'anywa wazazi,
Hari abana bawe ngaha bamaze gutwarwa abavyeyi, Abavyeyi babo ntabahari.
wazazi wao hawapo tena. Haleluya!
Amen.
Wengine ikifika siku za sherehe,
Abandi bashitse ibihe vy'umunezero,
unaona watoto wako wanafurahi na wazazi wao,
ubona abana bariko baranezerwa n'abavyeyi babo,
lakini wewe tena hauwezi kufurahi na wazazi wako,
ariko wewe ntushobora kunezererwa hamwe n'abavyeyi bawe, kuko Satani yamaze gutwara abavyeyi, Kandi ugaca ubona nk'aho umenga n'ibisanzwe.
kwa sababu shetani alishakunyang'anya wazazi, alafu unaona ni kawaida. Kuna wengine walishanyang'anywa waume,
Hari abandi bamaze gutwarwa abagabo, harimo abandi bamaze gutwarwa abagore.
na wengine walishanyang'anywa wake zao. Sijui kama umewahi kufikiria hicho kitu.
Sinzi yuko wiyumvira ico kintu.
Siku ile ya harusi
Igihe c'ubukwe,
walikubariki wakasema umepata,
baraguhezagiye bavuga ngo uraronse, Uranezerwa.
ukafurahi. Eh? Amen.
Amen.
Wakasema ni wa kwako,
Bavuga ati uyu ni uwawe, urakira.
ukapokea, Lakini leo haupo naye.
Ariko uyu munsi ni nk'aho mutari kumwe.
Shetani alishakunyang'anya.
Satani yaramaze kugutwara.
Haleluya!
Amen.
Shetani alishakunyang'anya ndugu yangu, mali yako ilishaondoka.
Satani yaramaze kukwiba. Ubutunzi bwawe bwaragiye.
Kwa hiyo hicho ni kitu kizito katika maisha yako
Kubw'ivyo icyo ni ikintu kiremereye mu buzima bwawe,
ambacho hautakiwi ukubali
Ni ikintu udashobora kwemera
au hautakiwi ukione kuwa ni kitu cha kawaida.
Canke ngo ugifate nk'aho ari ikintu gisanzwe.
Dawa yake, panga kuamka usiku wa manane,
Umuti waco, tangura kuvyuka.
Mu gicugu.
Haleluya!
Amen.
Udai vitu vyako vigumu,
Utangure gusaba ibintu byawe biremereye, ibintu byananiranye,
mambo yaliyoshindikana, vile ambavyo watu wanasema haviwezekani,
bijya abantu bavuga yuko bidashoboka,
vile wanavyosema kwamba imeshakuwa haiwezekani tena.
bijya bavuga ngo ntibigishoboka.
Ukipanga kuamka usiku wa manane
Niwapanga kuvyuka mu gicugu, ndakubwira ko Imana izokora.
na kumwambia Mungu, lazima Mungu atatenda. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nataka nikuonyeshe hili katika neno la Mungu.
Ngomba nkwereke iki mu ijambo ry'Imana.
Unaweza kufikiri ni maneno maneno tu.
Urashobora kwibaza yuko ari amajambo gusa.
Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume.
Reka dusome mu Vyakozwe n'Intumwa.
Matendo ya Mitume.
Mu Vyakozwe n'Intumwa.
Soma sura ya 16
Soma igice cya 16
mstari wa 25.
ku murongo wa 25.
Hii ndiyo faida ya kuokoka.
Aka niko kamaro ko gukizwa.
Ndiyo faida ya kuwa kanisani.
Niyo nyungu yo kuba mu ishengero.
Usiwepo kanisani tu kama sehemu ya kupumzikia.
Ntube mu ishengero nk'ahantu ho kuruhukira gusa.
Ona kanisani kama mahali pa kuponea.
Ubone ishengero nk'ahantu ho gukirizwa.
Haleluya.
Amen.
Ona kanisani kama mahali pa kubadilishiwa maisha.
Ubone mu ishengero nk'ahantu ho guhindurirwa ubuzima.
Ona kanisani kama mahali pa kutengenezea maisha.
Ubone mu ishengero nk'ahantu ho gukorera, ho guhindurirwa ubuzima cyangwa gukorerwa ubuzima.
Amen.
Amen.
Ili wale wasiokuja kanisani na ambao hawajaokoka
Bajya bataza mu ishengero n'abatakijijwe babone ikintu cyo kukubaza.
wawe na kitu cha kukuuliza. Matendo ya Mitume 16:25.
Ibyakozwe n'Intumwa 16:25.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndasoma mu izina rya Yesu.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikafanyaje? Ikatikisika. Haleluya!
N'itanguriro ry'inzu iranyiganyiga.
Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa jamaa walikuwa wamefungwa gerezani.
Aba bantu babiri bari bapfunzwe mu ibohero.
Ukisoma kuanzia pale juu
Iyo usomye kuva hejuru
utaona jinsi walivyokuwa wamewafunga hawa watu.
urabona ukuntu aba bantu bari bafunzwe.
Waliwaingiza gerezani, halafu wakawapeleka kwenye chumba kingine kilichoitwa chumba cha ndani.
Babinjije mu ibohero, babinjije mu kindi cyumba, icyumba twakwita icyumba c'indani, ni ukuvuga ngo haba abantu bonyene.
Na kule wakawafunga pia kwa minyororo.
Kandi hariya babafunga bafungishije iminyororo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawaingiza kule masaa ya jioni.
Barabinjiza mu gihe cy'umugoroba.
Wale jamaa wakakaa kule
Bajya abagabo baba hariya bararindira
wakasubiri kama kuna mtu atakuja kuwadhamini.
yuko hari umuntu yoza kubavugira.
Hakuna.
Nta muntu n'umwe.
Saa 11, saa 12, saa 1, giza likaanza kuingia.
11, 12, isaha 1, Ahatangura kutabona.
Wakasubiri kama kuna wakuja kuwatetea, hamna.
Bararindira ko ari uwoza kubavugira, birabura.
Ikafika hatua masaa ya jioni yale yakaanza, ikaenda ikafika saa 5.
Hashika igihe ijoro ritanguye, birashika isaha 5.
Wale jamaa wakaona tayari saa 6 imeingia,
Bajya abagabo babona isaha 6 irinjiye.
wakasema sasa hapa mambo yameshindikana,
Abaravuga bati aha ibintu birananiranye, ati hapa tumelala ndani.
aha turakarayemwo. Haleluya!
Amen.
Wakasema hata kama masaa yamefika huku sasa,
Ariko naho amasaha ageze aha, ntitwemera kurara hano.
hatukubali kulala hapa. Haleluya!
Amen.
Wakasema hatulali hapa, hata kama tumekosa wa kututetea,
Ntiturara hano. Naho tubuze utuvugira,
hata kama tumekosa wa kutusemea, yupo Mungu wa mbinguni ambaye anaweza kututetea na kututoa mahali hapa.
naho tubuze utuvugira, hariho Imana yo mu ijuru ni we ashoboye kutuvugira no kudukura aha hantu.
Tunataka tumuite katika usiku wa manane, hatulali hapa.
Tugomba tumuhamagare mw'iri joro ry'igicugu, ntiturara hano.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema wakaanza kuomba usiku wa manane.
Bibiliya iravuga batangura gusenga mu gicugu.
Ilipofika usiku wa manane, wakaanza kuomba na pia wakiimba.
Hashitse mu ijoro ry'igicugu batangura gusenga kandi baririmba.
Haleluya!
Amen.
Mambo yalishashindikana.
Ibintu byari byananiranye,
Nyumbani wameshasema hawaji tena.
kandi muhira bari bavuze ati ntibakije,
Majirani wameshasema tayari wamelala huko.
ati buriya bamaze kuryama hariya,
Lakini jamaa wakasema halali mtu hapa.
ariko baravuga ngo nta muntu arara
Bwana.
Kandi imbere y'Imana nta kinaniranye.
Wakaamka, wakasema wakati ni huu wa kumuonyesha haya mambo magumu ambayo wanadamu hawawezi, ambayo watu wanaona yameshashindikana, sisi tumuonyeshe Mungu.
Baravyuka, baravuga ati uyu ni wo mwanya uko kwerekana ibintu bikomeye abantu badashoboye, abantu babona ko byananiranye, twereke Imana.
Biblia inasema wakaanza kuomba, wakaimba, ghafla ikatokea tetemeko, misingi ya gereza ikatikisika.
Bibiliya iravuga batangura gusenga, bakaririmba ni umunezero, hanyuma haza inyiganyiga, Itanguriro ry'ibohero riranyiganyiga, itanguriro ry'ibohero riranyiganyiga, imiryango iruguruka, ya minyururu irava iradenduka, hanyuma baba abidegemvya muri iryo joro, mu ijoro ry'igicugu.
Haleluya! Misingi ya gereza ikatikisika, milango ikafunguka, ile minyororo ikaachia. Paulo na Sila wakawa huru katika usiku ule, usiku wa manane. Sikiliza kitu cha kushangaza, wanasema hapa chini kwamba kuna wafungwa wengine waliokuwa wanawasikiliza.
Reka rero ikintu gitangaje, bavuga ngaha hasi yuko harimwo imfungwa zindi kandi bariko babumviriza.
Haleluya!
Amen.
Na wao wamefungwa, lakini hawaoni umuhimu.
Kandi nabo bari bafunzwe ntibabona igitugu.
Ndio kama hivi niko nasema, wewe una matatizo magumu katika maisha yako, unayo, lakini hapa neno la Mungu linapohubiriwa, shetani yuko anakuonyesha kuwa wewe hauhusiki, haya hayakuhusu, na hata ukiomba haitawezekana.
Ni nk'uko nandiko ndavuga, wowe ufise ibibazo bikomeye mu buzima bwawe, urabifise, ariko ijambo ry'Imana igihe rivugwa, Satani akwereka nk'aho umengo ntibikubona, bikuraba, ibi ntibikuraba, ati naho bosenga ntabwo bizashoboka.
Ndivyo shetani yuko anakuambia.
Niko Satani ari kukubwira.
Haleluya!
Amen.
Badala ya kuomba Mungu akutie nguvu, na wewe uanze hatua kuanzia leo, uanze kupambana na hilo tatizo lako, huko unamsikiliza shetani.
Kubwo gusenga Imana ngo ikongere inkomezi kugira ngo nawe utere intambuko, cyangwa kurwana n'iyo n'icyo kibazo cyawe, uti ko wumviriza ibyumviro bya Satani.
Hatimaye baada ya siku chache utashangaa kuona wengine wanaanza kumshukuru Mungu.
Kubw'ivyo mu gihe gito uzotangara ubona abantu bashima Imana, ngo Bwana Yesu asifiwe.
Wanasema Bwana Yesu asifiwe kwa neno lile nililosikia siku ile.
Kandi muri kubwira rya jambo numva cya gihe, nanje nagenda senga Imana, kandi Imana yankoreye, n'Imana yankoreye kiriya, nawe uriko uratangara.
Nilienda nikamwomba Mungu, na mimi amenitendea hili, na mimi amenitendea hili. Wewe huku unashangaa. Ndivyo hawa wengine walishangaa.
Niko n'abandi batangaye.
Paulo na Sila wanaomba, wako wanaimba, wengine wako wanawasikiliza.
Pawulo na Sila basenga, bariko bararirimba, abandi barabumviriza.
Ndivyo walivyoendelea kutoa macho wakati Paulo na Sila wanatoka gerezani.
Kaba niko niko babandanije kuraba Pawulo na Sila bavuye mu ibohero.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen, amen.
Ndugu yangu mpendwa, ninakuombea siku ya leo upate ufahamu huu katika maisha yako, ili uweze kuombea mambo magumu katika maisha yako.
Nshuti yanje, ndagusengera uyu munsi umenye iki kintu mu buzima bwawe, kugira ngo ushobore gusenga ibintu bikomeye mu buzima bwawe.
Wakati gani?
Ni ryari?
Wakati huu wa usiku, na tena usiku wa manane ndiyo wakati mzuri.
N'igihe cy'igicuku, kandi umunsi ijoro ry'igicuku niwo mwanya.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Ukitaka mabadiliko katika maisha yako,
Kandi niwashaka ihinduka mu buzima bwawe,
tumia usiku wa manane kama silaha.
nukoresha ijoro ry'igicugu nk'intwaro.
Ukitaka kuona mabadiliko katika watoto wako,
Niwashaka kubona ihinduka mu bana bawe,
anza kuwaombea usiku wa manane.
tangura ubasengere mu gicugu.
Ukitaka kuona mabadiliko katika ndoa yako,
Niwashaka kubona ihinduka
anza kuiombea usiku wa manane.
mu rushako rwawe, tangura usenge mu gihe cy'igicugu.
Ukitaka usije ukaibiwa vitu vyako,
Niwashaka kudashaka kwibigwa ibintu byawe,
anza kuvitunza na kuviombea usiku wa manane,
tangura kubicunga kandi ubisengere mu gicugu,
na hapo utaona mkono wa Mungu.
kandi aho uzobona ubwiza bw'Imana.
Neno la Mungu ni hili, wote tuliosikia, Mungu atubariki.
Ijambo ry'Imana ni iri, abaryumvise mwese Imana ibahezagire.
Hello guys, this is Ella Lean. This is MPAKO TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to MPAKO TV. Like, share, and yes.